He. Haya, mchawi gani aliyokuja kuleta roba lake la taka hapo? Hivi mliambiwa hapa ndo pa kukusanyia pesa za taka au kitu gani? Naomba jamani, yoyote yule ambaye anajua ameweka roba lake la taka hapa aje alitoe mahali khanasi wakubwa nyinyi. Kwani mnanitafuta nini jamani majirani?
Dada, mbona hivyo? Kuwa na stara basi hata kidogo. Mbona unapiga makelele hapa? Uone kama majirani wanakusikia?
We funga bakuli lako wewe. Hivi wewe unaona wanavyofanya hivi ni sawa?
Sawa dada, lakini jua umefunga dada yangu, na ujue funga ni ngao, na ukumbuke ukifunga usiseme machafu wala kugombana na mtu, na mtu akitaka kupigana na wewe mwambie mimi nimefunga, mimi nimefunga. Hayo maneno aliyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam.
He, wewe hebu niondoke mimi hapa. Khinziril aswad wewe. Yaani wao kuja kumwaga taka kwetu, wao wananiletea shobo hapa, wao sijui maneno ya Mtume. Hapa ndipo Maka alipozaliwa au hapa ni Madina alipofia? Eh? Au wameambiwa hapa ndo kwa wazazi wake Mtume Abdallah na Amina? Hebu niambie, au kwa sababu nimefunga ndo anipande kichwani sasa? Maneno ya Mtume, maneno ya Mtume. Ah! Jamani, msaada, msaada!
Mama, mi niseme tu alhamdulillah. Nadhani takriban wiki 2 tuko hapa, tumetumisi sana, tumekuja kwa sasa. Ramadhani imekaribia, tulikuwa naomba ruhusa na ndugu yangu, kila mmoja arudi nyumbani kwake, maana wake zetu sasa pia wanatumisi. Isitoshe Ramadhani inakaribia, ni muda wa kujiandaa kufanya maandalizi ya baadhi ya vitu.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Nimeona vijana wangu kwa kweli nimepata amani sana. Na kipindi hiki tunakaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa tunatakiwa tusameheane pale penye mapungufu ambako tulikoseana, na pia mwasamehe na wake zenu ili tuweze kupokea mwezi mtukufu kwa amani.
Tutajitahidi mama, nifanyia kazi. Na hiyo si kwamba ni kauli yako. Mtume pia amesema irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama.
Jamani. Naona kushageuka msikitini tena. Kufunga, kufunga. Ni kweli kufunga ni ibada, ila shida wafungaji wenyewe sasa wanafunga mchana, usiku wanavyovifanya havimpendezi Mungu. Hii ujue nyinyi, dunia ishabadilika hii. Mimi naamini sasa hivi katika mambo ya kuoneana huruma tu, lakini kufunga kama mimi acha nijifikirie upya, kwa sababu nahisi kabisa, nahisi kama vidonda vya tumbo kwa mbali. Dunia imebadilika hii nyinyi. Oh.
Astaghfirullahi lazim, kijana wangu. Dunia ni kweli inabadilika, lakini Mwenyezi Mungu habadiliki. Mwanangu, wewe umesoma Qur'ani, usiseme hivyo, unakufuru kijana wangu.
Alafu kitu kingine, kwani kosa ni la Ramadhani ama la watu?
We, mimi ni Hussein Islam. Mbona unachonga chonga mdomo sana wewe? Eh? Yanakuhusu haya wewe? Mtoto mdogo, unajua nini maana ya kufunga wewe? Wewe sema unapenda tu kufuturu na kuamka usiku ule daku. Unajua maana ya kufunga wewe?
Sawa kaka, naomba unisamehe.
Yaani mahadithi yanazo kibao, ila kuzingatia sadini. Yaani tumuombe Mwenyezi Mungu elimu manufaa kwenu.
Wanangu, Ramadhani imekuja kwa ajili ya kutuokoa na wala haikuja kwa ajili ya kutugombanisha. Kikubwa hapo watu wote tuwe safi kwa ajili ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukae katika hali ya toba.
Mke wangu,
Rebeka, mume wangu,
kuna jambo ambalo linanitia wasiwasi sana, ila nadhani majibu sahihi nitayapata kwako ama kwa Zahara.
Ni kuhusu namna tunavyoishi hapa. Hivi nakuwa mwadilifu kwenu kweli?
Mume wangu, uadilifu unaanzia moyoni.
Sawa. Na vipi kama nikishindwa? Itakuwaje mke wangu?
Ramadhani ni mwezi wa kusimama tena mume wangu. Inshallah naamini utaweza.
Situseme inshallah. Sikate tamaa kwa rehema ya Allah. Lakini usirudie ulichokifanya jana. Nimekuona muda wa kulala umekaa hapa naangalia TV, hata kama ni mawaidha, inatakiwa heshimu muda wa kulala. Umeingia chumbani, nimekuona ulikuwa wachoka sana, umelala bila kusoma dua.
Hapana mume wangu, sijalala bila kusoma dua, ila tu baadhi ya taratibu ndo huwa zinanichanganya kabla ya kulala, ila dua nimesoma mume wangu.
Sawa. Mafundisho ya Mtume kuhusu utaratibu wa kulala zipo nyingi sana, ila jitahidi zingatia haya machache, itakusaidia. Hakikisha kila siku kabla ya kulala uwe umetawadha vizuri, kisha soma Ayatul Kursi. Hakikisha usome Mawaidhatani mara tatu tatu, nikikusudia Suratul Falaq na Suratul Nas, na kabla hizo sura tanguliza Suratul Ikhlas mara tatu pia. Baada ya hapo hakikisha unatandika shuka vizuri, panda kitandani. Ukishafika unakaa, basi hakikisha ufanye subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33 na Allahu akbar mara 34. Kisha lala. Kwa dua fupi tu soma bismika Allahumma amutu wa ahya. Nadhani hiyo inatosha. Waarabu wanasema khairul kalami ma kalla wa dalla.
Inshallah mume wangu.
Maijabu tu, maijabu tu. Sawa, mmeambiwa mjistiri. Kila wakati maijabu tu. Kama majini.
Mume wangu, unaonaje tukamwagiza Nadia unga wa chapati kwa ajili ya maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Unga? Unga labda kesho. Na hata hiyo kesho yenyewe sina uhakika, kwa sababu kuna mataifa mengine wamefunga, kuna mataifa mengine bado mwezi haujaonekana, basi tafulani tu. Na ikishakuwa hivyo mke wangu, hiyo inakuwa yomo shaka hiyo. Yani ni siku miongoni mwa siku ambazo ni haramu kwa Waislamu kufunga. Nyinyi mnaolingania dini ni haramu.
Mume wangu, inawezaje kuwa siku ya shaka ikiwa viongozi wamekaa na wamefikia mwafaka? Na hata hadithi ya Mtume haijasema kwamba tufate Maka au nchi yoyote ile ya Kiarabu. Wewe unawezaje kusema hivyo? Na nchi yoyote ile iko huru kuwatangazia watu wake kuhusu mwandamo wa mwezi na kwa ajili ya kufunga, na wala sio kwa sababu wanaifuata Maka au nchi yoyote ya Kiarabu.
Naona umemisi njia dada yangu. Wewe mwenyewe umeslimishwa kwa ajili ya ndoa. Mimi naye nakufuata wewe. Eh? Kwanza dini yenyewe sielewi. Ukila nguruwe sijui alamu. Ukila sijui nyama za nini sijui nyamafu. Aka mimi siwezi. Kwanza ushaambiwa wenyewe wenye dini yao washakwambia kufunga kesho. Wewe unachongangania nini?
Kaa kimya wewe.
Au ndio mnaitumia Ramadhani kufanya diet?
Mume wangu, unaondoka vipi sasa tujapata mwafaka wote?
Yaani naondokaje vipi? Nanyosha mguu wa kulia mbele, wa kulia ukirudi nyuma, wa kushoto unaenda mbele, ndio naondoka hivi.
Ali, astaghfirullah, astaghfirullah. Kweli huu ni msiba.
Naona hali ya hewa leo imetulia. Kuna dalili za mwezi kuandama. Ila ninavyomkubali mufti wetu ataongeza siku zingine tena mbele. Waanze Waarabu afu tufuate sisi.
Hapo ndo mnapoharibu dini. Mufti siku zote asogeze siku mbele. Siku anasogeza Mungu mwenyewe.
Tumeelekezwa kwamba tunafunga kwa kuona mwezi na tunafungua kwa kuona mwezi. Na hayo mengine yote sio kwamba eti tufanye kwa labda kwa kuwafuata Saudi Arabia, labda kwa kuwa mtume alikuwa Mwarabu.
Oya, oya. Vipi tena hai hai na mibakuli hii, kuna ishu gani tena huko hatujashituana ndugu yangu?
Nyie vinyama vya mtume ndo nini kuitana hivi? Nipo kwenye serenge serenge zangu na nusa nyumba hadi nyumba. Ramadhani imeshafika hapa na wai masjidi iftari. Na hapo pakiaziniwa tu, hujapanga foleni, utakuwa upati uji, utakuta watu kibao ko na mabakuli yao wamepanga msururu wanaomba uji. Nyie mnataka kunichanganya mimi tena na Ramadhani hii. Siwezi mwenzenu.
Mwanangu jao sana huyu rafiki yangu. Shehe amesema ifikapo tarehe 29 ndo utaangaliwa mwezi. Kama hali ya hewa itakuwa ya mawingu, labda ya mawingu yakauziba mwezi, basi tutakamilisha zile 30 za Shabani. Lakini kama mwezi utaandama na kuonekana, tutafunga. Eh? Wewe uko mbele ya muda sana rafiki yangu. Au umemisi sana Ramadhani shehe wangu?
Amemisi Ramadhani wapi? Umemisi Ramadhani au chakula cha Ramadhani? Maana wewe nakujua vizuri, kifikaga tu miezi ya Ramadhani hivi, yani unachechetuka kweli kweli yani.
Nimemisi Ramadhani kaka, nimeweka nia kufunga kabla Ramadhani hajaanza. Vipi kaka, wewe kukaza mimi sasa hivi naweza kaka. Vipi wewe? Oya, kuna kazi mwanangu. Acha nipambane. Naweza nikapata chochote kitu futari. Si unajua tena mwanangu, mimi kukaza siwezi, kwa hiyo tunategemea.
Watu wenyewe washafika kwao. Ngoja nikwambie kitu kimoja shehe wangu. Maandalizi sio ya mwili tu, bali na moyo pia. Unatakiwa kujua kwamba vitu vya watu ni haramu, iwe nje au ndani ya Ramadhani.
Licha ya yote shehe wangu, hata kama kwa ajili ya futari, kufuturu kitu cha haramu, funga yako haikubaliwi na Mwenyezi Mungu.
Sasa kama Ramadhani bado, mawaidha ya nini? Yaani mnanichanganya mwanangu. Mimi kukaza siwezi hapa, kufunga yenyewe ndio hivyo.
Sasa mbona hujaniandalia nguo? Nimekuta tu kanzu pale peke yake.
Mume wangu, unatambua fika leo ni siku ya Ijumaa. Ndio maana nimekuandalia kanzu ili tujiandae tukaswali swalati Ijumaa. Baada ya hapo utaendelea na mambo yako.
Aliyekupa ratiba ya kuswali ni nani? Nani amekwambia kwamba mimi leo nataka nikaswali? Nani amekwambia? Mbona unajipangia ratiba mwenyewe?
Ni kweli mume wangu hujanipa hiyo ratiba, lakini nimeona ni vyema tukaswali kwanza ndio endelee na mambo yako. Eh? Alafu kwa nini lakini unaichukia dini mume wangu? Ihali ya kuwa ni mtoto wa Kiislamu na wewe ndiye uliyenisilimisha. Mimi najifunza nini kutoka kwako?
Mimi naichukia dini kwa sababu wanaitumia kunihukumu.
Hautaki kuangalia watu, mwangalie Mungu wako. Na hata ukosee kiasi gani, unapaswa kumuomba msamaha, kwa sababu hakuna yoyote anayepaswa kuabudiwa zaidi ya Mwenyezi Mungu, ili akusaidie mwisho mwema na toba iliyo nzuri.
Uwe na dini au la, pesa itabaki kuwa pesa tu. Mambo mengine dada yangu ni vitisho tu. Sijui moto, sijui pepo. Wewe kuona huo moto au pepo? Hebu tuache kwanza, kama mimi ndo na stress bara.
Nadia mdogo wangu, dini itakuokoa. Pesa, mali na watoto sio chochote mbele ya Mwenyezi Mungu. Na ikiwa Mwenyezi Mungu ametaja kifo na watu wanakufa, vipi kuhusu pepo na moto? Unawezaje kuiepuka hapo?
Mama Asia huyo. Huyo ni Mama Asia kabisa. Tena wewe ni zaidi ya Mama Asia mke wa Firauni. Ninapokuona. Sasa basi jenga msikiti, uwe imamu mke wangu. Eh? Mbona unapata tabu? Kuwa imamu basi niseme na mimi nimeoa mke imamu. Sikiliza. Mimi maisha yashanichanganya. Kwa hiyo sitaki stress zingine katika akili yangu. Si umenielewa? Hapa kilichokuwepo tunaamini kabisa wote kwamba Pepo na moto, kiama vipo. Lakini hatari, hatari bwana.
Mtihani.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wazima TV, mawaidha yameisha. انتهيت المراجعة؟
بعدين.
جيبوا المصحف. سوف أكمل اليوم سورة آل عمران.
Salamu alaykum.
Alaikum salam.
Salamu alaykum Shem.
Kulikoni, mbona mna furaha? Wa alaikum salam.
Mwezi Shem.
Mwezi umefanyaje?
Umeandama mume wangu. Kesho akipenda Mwenyezi Mungu tunaanza somo ya kwanza.
Oh, ndiyo. Hata hapa kuna kipindi tumekuwa nafuatilia, ila wamesema kuna Saudia, Misri, Bahrain na Oman. Wao hawajabahatika kuona mwandamo leo wa mwezi. Ila sisi inshallah, Allah akitaka, sisi Kenya, Burundi, Uganda, sijui South Africa, kesho tunaanza inshallah. Kwa hiyo tujiandae kupokea mwezi mtukufu.
Ha? Ama kweli, yani ukistaajabu ya Musa kweli utaona ya Firauni. Yaani Waarabu huko wenye dini yao kesho hata hawafungi, lakini nyinyi manyani wa Afrika eti oh, kesho twafunga. Hivi mnajielewa kweli nyie? Sasa sikilizeni niwaambieni vizuri. Mimi hapa wala msinishirikishe kwenye hiyo funga yenu ya mchongo. Hali ya kuwa Maka penyewe palipoteremshwa Qur'an tukufu, kesho hawafungi. Nyinyi vipi? Shudhal bala. Au mmemisi njaa wenzangu? He?
Subhanallah. Kwani sisi tunafunga kwa ajili ya mtume au kwa ajili ya mafundisho yake?
Acha, acha Nasra. Kwa sasa ana hasira. Mume wangu, ilikuwa leo ulale na mimi, ila ruksa. Nenda kalale naye ili usiku uweze kumfundisha inshallah kuhusu swala zima la mwandamo wa mwezi. Pia mume wangu, tukumbukane katika dua kwenye swala za usiku inshallah.
Mume wangu, zimepita zaidi ya dakika 8 kujiandaa tu. Si unajua kabisa ni muda wa kwenda kufanya ibada. Yaani wewe uko busy tu na TV muda wote. Yali ya kuwa wewe ndio umenifundisha Uislamu.
Sasa kama yeye ndo kakufunza wewe haraka ya nini? Eh? Tena ndo kumi la kwanza jamani, siku ya kwanza tunaanza kung'ang'aniza sijui kuswali sijui nini. Tukifika huko mbele tutaambia tulale msikitini sisi jamani. Mtu mwenyewe umesilimishwa, lakini unajifanya una imani kuliko hata Abubakari Siddiq khalifa wa kwanza wa Mtume.
Hata hivyo haraka ya nini mke wangu? Wala usiwe na haraka. Katika swala hii ya jamaa, nyinyi wanawake swafa bora ni swafa ya nyuma. Sisi wanaume ndio swafa ya mbele.
Sasa mume wangu, kama swafa bora ni ya nyuma kwa sisi wanawake, kwa hiyo na wewe unachelewa tukaswali wote nyuma, si ndio?
Kwa hiyo nataka tuwahi mradi tukaswali safa ya mbele na wanaume.
Nadia, nikiongea na mume wangu naomba uchunge huo mdomo wako. Tena sipendi uwe na kimbelembele nikiwa naongea na mume wangu, umenielewa wewe? Ukiendelea na hicho kidomodomo nitakurudisha kwenu. Nahisi maadili ya nyumba hii yamekushinda.
Kwanza utakuwa umenisaidia dada. Hizi habari za kukaa na njaa kila siku tena siku 30 siwezi kwa kweli, nirejeshe tu.
Haya basi sasa. Basi naona mnaenda mbali, eh? Twendeni tukafanya hiyo ibada. Japokuwa mimi mwenzenu miguu yangu hii, miguu inashenyenta hii. Yaani Kama uloto umepungua.
Nyie kila Zaituni, wanangu, hafanyeni haraka Naila. Njoeni fanyeni haraka tunatoeni msikitini. Muda wote mko mnafanya nini wanangu? Eh? Mimi nataka kuwahi nikaswali swala ya Isha kwa utulivu. Nikichelewa kisha tarawih tu, huwa swala yangu mimi siswali kwa utulivu. Maana kisomo changu, kisomo cha mufti vinaingiliana, sijui nishike kipi na kipi. Ndio maana nawaambieni tuwahi wanangu tukaswali. Mshajiandaa?
Ndio mama.
Haya, twendeni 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 twendeni.
Yaani mwenzenu sitamaniki kabisa kuswali swala ya Isha. Yaani natamaniki tu ile shehe amalize kuswalisha aondoke waingie vijana. Na mimi pengine naweza nikaingia kuswali tarawih. Wallahi tena sitamani kabisa yule mzee aswalishe.
Jamani ndugu zangu, swala zote ni muhimu. Bora ukose tarawih zote maishani kuliko kukosa swati insha moja kwenye maisha, kwa sababu swati insha ni faradhi na tarawih ni suna tu.
Jamani tuondoke, tunazidi kuchelewa. Maana hapa maongezi hayaishi. Tutaongea mpaka kesho hapa.
Wewe acha kelele. Unachojifanya kama imamu wa msikiti hivyo ni? Huo msikiti wa kwako wewe. Unajua hata gharama tofali.
Zaituni, chunga maneno yako.
Pima kama unaweza.